Wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana kwa namna ya kipekee. Tunamshukuru Mungu kutufikisha hapa tulipofika tangu tukianza huduma. Najua ni safari ndefu. Kwa wakati mwingine ukijaribu kutafakari nyuma wakati tunaanza kwa shinikizo kubwa la kimungu, haikuwa rahisi, lakini hujui kinachokwenda kuwa, lakini unasukumwa kwa nguvu kufanya. Unapokuwa mtii, then unaweza kuona matokeo ya safari ya Mungu anayokuendesha.
Amen.
Na kufika hatua hii na kile ambacho tumefanya wamama, nanipa kumwelewa Mungu vizuri zaidi.
Amen.
Yeah. Unamwelewa Mungu zaidi. Na wakati mwingine anakuambia sasa hivi ndivyo. Ni jeshi kubwa sasa limepatikana kumbe hapa.
Amen.
Amen, amen. Kumbe kulikuwa kunatengenezwa jeshi kubwa namna ile.
Kubwa
Ajabu kabisa. Tumshangilie Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Niseme machache kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wote ambao nafuatilia sasa na ambao mtafuatilia baadaye. Kweli ni lazima kitu kuandaliwa. Kama tusingeandaliwa tusingefika hivi leo. Ni kwa sababu kumekuwa na maandalizi. Hata mimi nisingekuwa hivi leo na nafasi hiyo hiyo ndogo hiyo kama sikuandaliwa. Kila kitu kinaandaliwa.
Amen.
Amen. Mungu anakuandaa, anakutengeneza, na unapokubali kuandalika basi utakuwa vile ambavyo mwenye kukuandaa anataka uwe. Hongereni sana.
Amen.
Kwa sababu kunaweza kuwekwa na mpango wa kuandaliwa, lakini anayeandaliwa akawa yuko tayari kuandaliwa, ila mwenye kukuandaa yuko tayari kukuandaa, lakini wewe unayeandaliwa ukachelewa wakati mwingine kwa sababu za hapa na pale, ukachelewa kutosha, ukachelewa kuandalika, au wakati mwingine ukaona kama tayari umeshaandalika ukaanza kukimbizana kule. Najua ni mpaka kiive vizuri jikoni ndipo kije mezani. Kikija hakiko sawa sawa, hakitatufaa walaji. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa nini kimetoka haraka jikoni, hakijakaa katika hali ya sawa, ile krimu haijakaa vizuri, kwa hivyo hakiwezi kufaa mezani. Sasa ile haraka ya kutoa kitu jikoni inaweza ikasababisha badala ya kutumiwa kama ilivyokuwa ikipaswa, kikawa cha kutupwa jalalani. Hii ni hatari. Ni muhimu kila kitu kiwe kimeiva vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote ambacho kimeandaliwa vizuri kitafaa sana kwa matumizi. Mungu anapokuwa ametuandaa vizuri, nasi tumekubali kuandalika vizuri, tunakuwa chombo kizuri chenye kutimiza makusudi ya Mungu. Hata sasa mmeandaliwa.
Amen.
Hata sasa mmeandalika. Na ndio maana mmeweza kufanya vitu vizuri kwa namna hii, kwa sababu kila mmoja anaelewa kufanya vizuri sasa.
Amen.
Umeandaliwa. Labda tungeulizana hapa, wewe unatokea wapi katika maisha yako huko ulikotokea mpaka umejikuta leo niko nimeokoka? Ni habari ndefu hapa, tungetaka kutafuta hapa, tungefumua mambo ya ajabu sana huku duniani huku, lakini tumekuwa zuri namna hii, tumeandaliwa.
Amen.
Tumetoka kwa tulikotoka, Yesu ametuandaa. Tunapoketi miguuni pake Yesu, Tunaandaliwa vizuri.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Ningeweza kuongea mambo kadha hapa ya msingi sana. Yesu akiwa na mpango wa kuufikia ulimwengu mzima, lazima aliwatafuta watu akawaandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna kauli mbiu hapa, mwanamke
Na huduma.
Mwanamke Mwanamke
Na huduma. Na huduma.
Sasa kuna kitendawili hapa tukitegue vizuri. Kanisa ni mwanamke. Hey. Hey. Ni bibi harusi. Kwa hiyo wote hapa tuna hiyo sifa ya mwanamke.
Amen.
Unajua wakati fulani mtumishi wa Mungu hapa, hebu sema mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Wangapi wanatamani mtumishi wa Mungu? Wanaojua ni mtumishi wa Mungu na mikono. Kama hujui utajua kesho kutwa. Sio tatizo. Ila ukijua sasa hivi utapata sasa hivi. Yaani ukijua haraka umbe, oh haya ni maji, utakuwa salama. Ukiwa bado na mashaka mashaka, sijui ni maji haya, utabaki na kiumbe kesho kutwa. Aha, naweza kukua. Kwa hiyo wangapi wanatambua ni mtumishi wa Mungu? Ukitambua ni mtumishi wa Mungu, ile neema ya Mungu iliyo juu yake inakuja kwako. So wakati mtumishi wa Mungu akifundisha na akiza mwanamke, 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 wanaume kama wamenyamaza kidogo, wanaangalia mwelekeo na inavyokuwa kwa kidogo, unaweza toka hapo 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 hapo, afu mama nao pia wanaangalia kana kwamba kuna lakini tafakari, mwanamke ni nani? Tuache jinsia. Halo, mwanamke ni nani? Bado mwanamume ili awe na thamani mbele za Bwana analetwa kuwa mwanamke.
Amen.
Nafasi yako mwanamke kwa jinsia usiifanyie mzaha. Is a prophetic.
Amen.
Is a prophetic.
Amen.
Ni namna ya kinabii. Na hiyo namna ya kinabii inatoka wapi? Inatoka kwa mwanaume tena. Ah, mambo haya ajabu haya. Si ndio maana yake? Kwani mwanamke anatoka wapi? Sasa we are prophetic. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu angetafiti akaangalia mwanamke si tu kama jinsia, lakini bado kuna namna sisi ni bibi harusi. Je, tuna jinsia ya mwanamke? No. Lakini kwa nini mwanamke ana wajibu mkubwa? Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Unatakiwa kuzaa. Hallelujah. Unatakiwa kutoa matunda. Kuna kitu si kama jinsia, kuna kicheo fulani kuna kitu cha kukipakua hapo kwa mwanamke. Amen.
Amen.
Kuna kitu cha kupakua pale bibi harusi hao. Kwa hiyo lazima kuna kuandaliwa, na maandiko yanasema bibi harusi huwa anaandaliwa. Amen. Mmeandaliwa, Mungu awabariki sana. Tumeandaliwa tukaandalika, na kitu ambacho kimeandaliwa nimesema ya kwamba kinaweza kufanya kazi nzuri ile ambayo inapaswa. Kikitoka hakijakaa sawa vizuri, inakuwa ni bado, rudi gereji tena ili utengenezwe sawa. Umwambie Mungu, nataka niwe chombo kile ambacho umekikusudia. Amen.
Amen.
Ukiangalia kila kitu kinaandaliwa, ndipo kiweze kuwa sawa sawa. Mungu aliandaa ulimwengu. Amen.
Amen.
Aliandaa. Leo unakwambia kumekaa kuzuri, kumeandaliwa. Amen.
Amen.
Mawe yameandaliwa, hali ya hewa imeandaliwa, oksijeni imeandaliwa, kila kitu kinaandaliwa. Ndipo unakuja wewe unakaa mahali pameshaandaliwa. Amen.
Amen.
Adamu anatokea namna hii, anakuta bustani imekwisha kuandaliwa. Lazima kuwe na maandalizi ili wewe uwe salama mahali fulani.
Amen.
Sema maandalizi ni jambo la salama.
Jambo la salama.
Maandalizi ni jambo la salama.
Jambo la salama.
Lazima tukubali kuandaliwa. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anaandaa. Napofuatilia kwa kina, okay, Anamwona Adam anakimbia kimbia hapa na pale. Halafu anasema sasa huyu mbona kama, hebu taja majina wanyama. Anaanza kutaja, labda angalia kila mnyama na kila kiumbe, hakuna anayefanana na yeye. Mungu mwenyewe akasema nitamfanyia, nitamwandalia msaidizi. Unajua Adam anaamka hivi, ameshaandaliwa tayari. Process. Adam anapigwa usingizi mzito, tunaandaa mtu, tunaandaa msaidizi, tunaandaa msaidizi.
Amen.
Anapigwa operation. Mungu anaandaa, akafanya kila kitu akaandaa. Ghafla usingizi ukamtoka, anakuta msaidizi yuko pale. Namna alivyotengenezwa huyo mwanamke ni kuwa msaidizi.
Amen.
Namna alivyoandaliwa ni kuwa msaidizi. Amen.
Amen.
Kazi yake ni kuwa msaidizi. Anasaidia nini? Tumejifunza pale. Jambo la kwanza, anasaidia makusudi ya Mungu.
Amen.
Ni msaidizi wa mipango ya Mungu. Mungu ako na plan.
Amen.
Na mleta mwanamke. Mwanamke yupo leo, upo leo kusaidia mipango ya Mungu.
Amen.
Halo wanawake, tuko hapa eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Sio mambo mengine. Mungu ana mpango gani? Kuna mpango wa Mungu uko kwa Adam. Haya. Halo.
Hello.
Kuna mipango ya Mungu imewekwa na Mungu anaangalia, nimekuweka pale kusaidia makusudi yangu, kusaidia nia yangu, kusaidia mpango wangu. Hii ni jambo la kwanza ambalo kila mwanamke anapaswa kulielewa. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa shida inakuja kama hakuna mpango wa Mungu, mwanamke atafanya nini? Amekuta Adam hana mpango wa Mungu. Nini kimetokea? Na mwanamke hawezi kukaa bila ya kusaidia kitu. Kama akikosa kusaidia huku, atasaidia upande mwingine. Halo? Changamka vizuri. Akikosa kufanya, atafanya mengine. Adui naye anamuona kama msaidizi, maana ndio professional yake. Shetani naye anamuona kama ni msaidizi, ndio professional alionayo mwanamke. Kwa hiyo atamkamata ili amsaidie kazi za kwake. Wanawake wa Jesus Mission tunasema no.
Amen.
Sisi tayari tumeshajua mpango wa Mungu.
Amina.
Na ndio maana mwanamke na huduma. Halo. Ndio maana mwanamke na Lazima tuitafute huduma mpaka tuipate.
huduma. Amen.
Tukakae mahali ambapo tumetengeneza kwenda kukaa. Tukafiti kwenye huduma. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako fiti kwenye huduma.
Fiti kwenye huduma.
Tena fiti kwenye huduma.
Fiti kwenye huduma.
Mwambie tena fiti kwenye huduma.
Fiti kwenye huduma.
Mwanaume mwambie mwenzako fiti kwenye huduma.
Fiti kwenye huduma.
Maana sisi ni bibi harusi, fiti kwenye huduma.
Fiti kwenye huduma.
Amen.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo hatuwezi tukayapata katika usahihi wake, ni lazima tumerudi tangu mwanzo. Haleluya. Wakati Yesu kutana na Mafarisayo hapo wakiwa wanahojiana kwa habari ya talaka na mambo mengine mengine ya ajabu ajabu, hitimisho Yesu aliwaambia ni hivi: haikuwa hivyo tangu mwanzo. Maana yake rifaa wapi? Mwanzo. Tunaporudi mwanzo tunakuta mambo mengi katika usahihi. Leo dunia imeenda mbali sana kiasi kwamba inaweza kusahaulisha mwanzo. Lakini tukirudi mwanzo tunaona mwanzo kuna nini? Mwanzo kuna anatengenezwa mtu mwenye profession ya kusaidia, si vinginevyo. Kizazi cha leo, mtumishi wa Mungu amefundisha kwa kina sana hapa.
Kuna wamama wanawake waliokuwa sasa wamekuwa ni wamama, umri wao unaenda, lakini kuna wanawake wadogo, sawa eh? Halo? Hata kama kamezaliwa leo kameitwa mwanamke, sawa, lakini nani?
Mwanamke.
Ni mwanamke kwa sababu ni cheo, ni nafasi, sio tu jinsia, ni cheo, ni wito, ni wito. Kama hatutarudi tangu mwanzo tukapoteza hapa katikati, hatuna watu tena. Inakusudiwa wanawake walio na umri mkubwa wawe darasa kwa wanawake wadogo.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa muda vizuri.
Amen.
Hivi ni kwa nini tupoteze kizazi? Mwanamke ana uchungu mkubwa. Ndio. Kwa nini tupoteze kizazi? Mwanamke aliye na umri mkubwa aliyetangulia kwa miaka lazima awe mwalimu mzuri wa wanawake wadogo.
Amen.
Ni matarajio yao katika huduma hii, tutarudi kwenye msingi kwa nguvu.
Amen.
Tutarudi mwanzo kwa nguvu.
Amen.
Mara sawa sawa? Tunarudi wapi?
Mwanzo.
Wakati dunia inakwenda hivi, sisi tunakwenda mwanzo.
Amen.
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 Lazima tupingane kweli kweli. Nasema ni matumaini yangu makubwa ya kwamba wanawake waliopo wanaozaliwa Jesus Mission hawataangusha taifa.
Amen.
Hawataangusha familia.
Amen.
Hawatayumbisha maneno.
Amina.
Watasimama na kusudi lao.
Amen.
Na watafundisha wanawake vijana.
Amen.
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 Na vivyo hivyo tukija kwa upande wa baba, wa baba mnakuja, nafasi yenu ipo. Wa baba nao hawataangusha ulimwengu, watasimama na kusudi, mipango na ramani za Mungu zikawe ndani yao. Sisikie amen hapo.
Amen.
Wababa mnapatikana. Kwa sababu hakuna mwili usio na kichwa. Kiwiliwili hakitakamilika, hakiwezi kuitwa mtu. No. Kiwiliwili hakiwezi kwenda popote. Hiki kichwa lazima kiwe timamu kweli kweli. Ni mpango wa Mungu Mwenyezi. Na wamama wanakiri ya kwamba pasipo baba tunahitaji support. Kama kichwa hakina support, lazima turudi mwanzo. Amen.
Amen.
Turudi wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Tutaweza kujifunza mengi, tutaona mengi, tutamtumikia Bwana. Tupo hapa kusaidia. Leo kama kanisa, Yesu ni kichwa cha kanisa. Sisi wote tunaangalia kuna maono gani kwa Yesu. Amen.
Amen.
Kuna huduma gani kwake tunakamata? Kuna wajibu gani tunakamata kwa bidii? Natamani kuona huduma hii inakamata makusudi ya Mungu kisawasawa.
Amina.
Wanawake, siku zote mko mstari wa mbele. Kwa mambo mazuri mko mstari wa mbele.
Mabaya pia mko mstari wa mbele. Na ni wengi kweli kweli kuliko wanaume. Kila sehemu mnaongoza. Mungu awape neema ninyi.
Amina.
Ni jukumu la baba kuombea wakina mama, kwa sababu ndio mwili wako. Ni jeshi kubwa.
Amen.
Lakini jeshi lisipomjua adui sawasawa litaua familia. Wataelekeza silaha, mtapigwa. Sio mzaha, ni jeshi kweli kweli. Au hamjui? Tumekaa kimya wanaume hawa hapa. Mnaofuatilia mtanyoka. Ni jeshi. Jeshi hili litumike vizuri. Unajua jeshi litumike
vizuri.
Likiambiwa kamata litakamata. Hawa hapa hawatasaza kitu. Wakikaa kwenye usukani sawa sawa, mnasemaga mkate mgumu namna gani sijui kwenye nini?
Chai.
Hamna nini, msielewe sasa.
Mkate mgumu mbele ya chai.
Ongea vizuri basi sauti nisikie. Umesema?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sasa chai hii hapa. Ukiloweka humo ndani mzee.
Talegea tu.
Muulizeni Samson alivyolowekwa. Alijua kwamba hapa nimelowekwa. Au vipi? Mchekini Jezebel. Hamna mkate mgumu, hakuna mfalme mjanja mbele ya chai. Ukinywa utaelewa tu kwamba umekunywa. Hii chai ikitibuka, tafadhali, please, tulizeni makali mpaka uambiwe cha kufanya kicho sawa sawa, otherwise mambo yataharibika. Halo, halo.
Hello.
Lazima waandaliwe vizuri. Mabinti kama hawa lazima waandaliwe. I say. Si tuko sawa sawa? Lakini hizi ni mambo tukichelewa dunia inaharibika.
Ndio.
Jezebeli anasimama imara. Safi sana, mafundisho vizuri. Yes, jasiri kweli kweli. Yeah.
Amen.
Yeah, kwa sababu hapa hamna mzaha. Bausa ananyanyua mizigo minene, Samson ashinda kumnyanyua mwenye kilo 3, kandada kanya kilo 50 60, kalimlaza miguuni, kakamnyoa. Jamaa lenye mabavu lenye kuangusha gome na nini na nini na nini. E bana, haya majeshi haya mkae vizuri nyewe majeshi.
Amen.
Fanyeni huduma, msifanye mambo mengine.
Amen.
Msiende kwingine sawa, lakini maana ukiwa na jeshi afu likiamua kuasi
Hatari.
Msiasi, msiasi, msiasi. Majeshi msiasi, sawa? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo Samson na manguvu yake yote, kamdada kana kilo 30 kamemchosha. Anabaki akiamka, pewa amekuja. Hey, ambia mzee leo. Kwa hiyo mpenzi ambia, mpenzi. Aise, wana mapenzi makali lakini ghafla yameondoka. Hawa ni ili jeshi lina mbinu. Aise, mna mbinu eh? Mama ameongea vizuri kwamba kwa kweli ameongea mpaka nimefurahi.
Amen.
Bwana mzee asema siendi vitani bila wewe, kachoka huyu. Mama akasema sasa shauri ya kwako, mimi nakwenda, ni mwanamke nakwenda, jasiri nakwenda. Akiwa ameandaliwa vizuri anakuwa chombo kizuri.
Amen.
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 Lakini kuna mtu mmoja anaitwa nani huyu mwanamama huyu? Jezebeli. Jezebeli haijalishi kwamba ndiye aliyesababisha Mungu katika Israeli. Si unajua ni kazi ya nani? Ya mwanamke. Futa kabisa madhabahu ya Mungu Na kuua manabii ni kazi ya nani? Nye jeshi, nye jeshi, nye jeshi.
Naam.
Muwe na wivu sasa. Mshenzi mmoja aliwatumia wanawake vibaya, lakini sio ninyi hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa hataweza.
Amen.
Nasema hapa hataweza.
Amen.
Hebu sema hutaweza shetani.
Hutaweza shetani.
Hutaweza tena.
Hutaweza tena.
Ninaye Bwana tayari.
Ninaye Bwana tayari.
Yesu ndiye Bwana.
Yesu ndiye Bwana.
Yesu ndiye Bwana.
Yesu ndiye Bwana.
Amenishika vizuri.
Amenishika vizuri.
Ananifundisha vizuri.
Amenifundisha vizuri.
Ana nguvu za sawa.
Ana nguvu za sawa.
Nina kazi tayari.
Nina kazi tayari.
Amen.
Amen.
Hebu na mikono kwenye nipunge kwa bidii. Sasa Mheshimiwa mfalme analia. Naona anamwaga machozi, mwanaume analia eh? Na wakati mwingine wanawake wanapenda kuona baba analia, sema hey, anaanza kushangaa hizi aliye mgumu leo analia. Usimfikishe hapo, acha mambo hayo. Baba sana analia, baba anatoa machozi. Sasa mke wangu sasa wewe yani kwa sasa machozi kabisa anafuta kitambaa hivi. Sasa hapo sasa sijajua sasa itakuwaje, lakini okay, tuache mambo kama hayo. Wewe ni jeshi zuri. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jamani, majeshi haya hapa yana nguvu ya kutosha.
Amen.
Yesu atayatuma kwenye kazi. Naomba uelewe kazi yako ni kubwa na uwezo wako ni mkubwa na mbinu zako ni nyingi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Amen.
Shetani lazima alainike.
Amen.
Mapepo lazima yalainike.
Amen.
Yaachie uzao wa tumbo lako.
Amen.
Majini lazima yaachie.
Amen.
Kila kitu lazima kilainike.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninalainisha kila miamba migumu, ninailainisha.
Miamba migumu. Ninalainisha.
Hiyo nguvu ipo. Amen.
Amen.
Kama shetani ameweza kudadavua mpaka akaiba uwezo mkubwa ndani ya mwanamke na kugeuza uwezo huo sasa utumike kwa Yesu Mwokozi.
Amen.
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 Alafu kuwa sharp, sema anataka kuwa sharp.
Nataka kuwa sharp.
Maana kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp.
Kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp, kuwa sharp.
Changamka, changamka. Unajua kwa nini inakuwa wakati wa Filisti wakifikiri fikiri tutampata mwanamke mjanja hapa, akaza nipo mimi mjanja. Yaani mimi nipo hapa, yani fresh. Na ninayejua kazi. Yaani hawakupata tabu maana yupo kuwa sharp kwenye kazi ya Bwana.
Amen.
Usipokuwa sharp wewe leo, kule upande wa pili watokea wa sharp. Leo maana dunia inavyochafuka, inavyoharibika, wanawake maana ni kudhalilishwa. Ni kudhalilishwa, kutembea nguo namna gani ni kudhalilishwa. Lakini adui amewachangamsha watu wako sharp, hawana aibu kabisa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi nakuwa mtu mwingine kwa kazi nyingine maalum.
Nakuwa mtu mwingine Kazi nyingine maalum.
So mfalme analia, haelewi, akasema sikia mfalme usiwe mjinga. Akakamata usukani chap, mwanamke mwenye nguvu Jezebel. Akasema taifa lote ninalimiliki mimi. Akaambia unapata shida gani? Kuna mtu hapa, ni shamba liko hapo na anza kulialia. Kwa hiyo pale ambapo mwanaume alishindwa, mjanja alichangamka, mwanamke akaingilia kati.
Amen.
Akafanya mambo yote yamekamilika. Baada ya sasa, wewe amka, amka, acha kulialia. Amka, amka. Nenda katamalaki shamba. Kajamaa kanaamka hapa, tayari mambo yako fresh, changamka haraka. Ah, Yezebeli huyu. Kuna mambo ya ajabu. Aliyekuwa anamkimbiza Eliya ni Jezebel. Mponye lakini Akaapa kwamba au manabii zangu amewaua.
Ndio.
Kama mwanamke akasema hapa leo mimi na nabii. Nabii mwanamke alipoapa, Eliya aliposikia ya kwamba sasa nasakwa, anayemsaka ni Yezebeli, sio Ahabu. Maana mwenye mission ya miungu ni Jezebeli. Alimteka Ahabu mfalme.
Mwanamke akaendesha mauaji makali ya manabii, akavunja madhabahu, akajenga madhabahu za miungu, lakini anamtimua Eliya, anakimbia, shingo nataka kuondolewa. Mwanamke, kama kuna historia mbaya ya mwanamke, Jesus Mission tunageuza historia sasa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama tumekuwa watumishi tukitumiwa namna mbaya, tunageuza hiyo habari hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ee Bwana, tangu leo, kwa jina la Yesu, mimi mwanamke, watu wote, mimi mwanamke, kwa jina la Yesu, naifahamu kusudi la Mungu Mwenyezi, nami nasimama na jambo hilo.
Ee Bwana, tangu leo, kwa jina la Yesu, mimi mwanamke, mimi mwanamke, kwa jina la Yesu, naifahamu kusudi la Mungu Mwenyezi, Nami nasimama kwa jambo hilo.
Mimi mwanamke shujaa niliye upande wa Mungu aliye hai, sitafeli mahali, sitashindwa mahali, sitalia vitani, nitatimiza makusudi yale ambayo nimepewa kuyafanya.
Mwanamke shujaa, upande wa Mungu, sitafeli mahali, sitashindwa mahali, Sitalia vitani, Nitatimiza makusudi Yale nimepewa Kuyafanya.
Hakutakuwa na jambo gumu mbele yangu kwa jina la Yesu.
Hakutakuwa na jambo mbele yangu. Jina la Yesu.
Hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyo kuu nasema kushinda.
Hakutakuwa na jambo lisilowezekana. Jina la Yesu. Mamlaka iliyo kuu. Kushinda.
Amen.
Amen.
I salute you.
Amen. Makofi mengi na vigelegele. Mungu akubariki sana mtumishi.